Hayya 'alal falah.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tutengenezeni alaka na mafungamano baina yetu sisi na Allah, tutekeleze yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha na tuache yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza kwa minajili ya maslaha yetu sisi wenyewe hapa duniani na kesho tutakapokwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Na narudia tena kesho, lianna kullu ma huwa atin qarib. Kesho ya kila mmoja wetu hapa anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza kuwa kesho yako labda ikawa ni leo baada al-asr. Tutengenezeni mafungamano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hali ilivyo ngumu na ulimwengu na alama nyingi za kiyama na mambo mengi ambayo yatukabili leo, ilikuwa kila mmoja wetu leo ashughulike na nafsi yake. Mimi nawahusieni ndugu zangu, kama tunavyopenda kutaka kujua watu fulani akoje, afanya nini, ya kila mmoja jiangalie nafsi yake. Yatosha kuwa ni jambo kubwa umelifanya leo, utakaa ujifanyie hisabu nafsi yako kabla hujakwenda kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kama ulivyokuja duniani peke yako, huondoki na mwenzako, wala hushirikishwi na yoyote kwenye kaburi yako, wala hutofufuliwa wewe uulizwe maswali kwa hisabu ya wengine. Wa kullun atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja wetu atakwenda peke yake, wewe na Mungu wako. Ndugu zangu Waislamu, baada ya wasia huu ambao ni wasia wa takwa wa kutupa sisi mafanikio ya dunia na ya kesho akhira, twenda moja kwa moja katika mada yetu ya leo au inwani ya khutba ya leo, tuzungumzie sababu tano ambazo zimewafanya wanadamu waogope kufa. Na kila sababu tukiieleza tutaeleza na suluhisho lake ni nini. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya, na hivi twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, maneno haya yawe na nafasi katika kubadilisha nyoyo zetu. Maana maneno haya ni katika yale maneno hakuna katika mmoja wetu ambaye hajui kuwa kuna siku ataondoka duniani, kuna siku ataogeshwa, sio kuoga yeye mwenyewe, kuna siku atavishwa na atabebwa na atazikwa. Huu ni uhakika wa 100% au zaidi, hakuna mwenye shaka na hilo. Lakini sote tutakubaliana ya kuwa tupo kwenye mughafala. Hushtuka kidogo tu tukipata habari, hususan kama aliyefariki ni wa karibu, lakini kisha baada ya muda tena tukasahau. Na anasa nyingi zilizotuzunguka katika ulimwengu wetu wa leo. Allah Mwenyezi Mungu kwa maneno haya kwa khutba hii ya leo atie taufik tuweze kupata mauidha, na ndio tunaohitajia ulimwengu wa leo, ndugu zangu Waislamu. Sababu tano zinazowafanya wanadamu waogope kufa. Sababu ya kwanza, na kabla ya sababu ya kwanza lazima tuwe na mukaddima wa kuingilia katika hii mada ndio mpate kufahamu zaidi. Mwanadamu kwa tabia yake yuogopa kufa. Hii ni tabia ya mwanadamu, wala hili hakosolewi mwanadamu, haambiwi kuwa amekosa au ni ila au ni uchache wa imani kwa sababu aogopa kufa. Tabii yake alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaogopa kufa. Ijapo tutaeleza sababu ni nini ya kuogopa, lakini tu tuanze na hapa. Nataka nianze na hadithi hii ambayo imepokelewa na Nana Aisha radhiallahu anha aliposema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposema Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Mwenye kupenda, yule anayependa kukutana na Mungu wake, basi na Mungu naye hupenda kukutana naye, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu, basi na Mungu naye iwachukia kukutana naye. Haya maneno dhahiri yake ukiyaona ni kwamba watu wasichukie kuonana na Mwenyezi Mungu, bali kinyume chake twatakiwa kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa lugha nyingine twatakiwa kupenda kufa, maana hatuwezi kukutana na Mungu bila ya kufa. Sasa hivi tunavyoeleza ndivyo alivyofahamu Nana Aisha radhiyallahu anha, akamwambia ya Nabii Allah, akarahiyatul maut, yani uko kuchukia kuonana na Mungu ni kuchukia mauti. Fa kulluna nakrahu almaut, kama ni hivyo sisi sote tuogopa kufa. Ikiwa Mungu achukia kuonana na anayechukia kuonana na yeye, ikiwa kusudio hapa ni kuogopa kufa, basi sisi sote ya Rasulullah tuogopa kufa. Ina maana Mungu achukia kuonana na sisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akamfahamisha, akamwambia laisa kadhalika, si hivyo ulivyofahamu wewe. Na wallahi makosa mengi kwa umri niliyoishi nimeona matatizo mengi ya umma yatoka kwenye kufahamu. Utasema kitu watu watakuelewa vibaya, kila mmoja atachukua kwa fahamu yake, na karitha ndipo inapoanza. Ya rate watu watakuwa watuliza akili zao kufikiria lile jambo au kuuliza wapate kufahamishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laisa kadhalik, si hivyo, walakin, lakini almu'minu idha bushira birahmatillahi wa ridwanihi wa jannatihi, yule mu'min pale anapokufa hubashiriwa akaona rehma za Mungu na pepo na msamaha wa Allah. Sasa akisha kuyaona yale, ahabba liqa Allah, hupenda kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani atakayekuwa yuwafa aone anapokwenda, aone kuwa Mungu yuko radhi naye, aone kuwa amesamehewa, aone kuwa mashukio yake ni janna, kisha asitamani kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume amweleza Aisha, hii ndio maana yake kwamba mtu pale anapokufa mu'min iwaona anapokwenda yuwabashiriwa na rehma za Allah na msamaha wake, fayuhibbu liqaa Allah, huwa yuwapenda kuonana na Mungu na Mungu naye yuwapenda kuonana na yeye. Kisha akaendelea akamwambia, wa innal kafir, na yule kafir, idha bushira bi'adhabi llahi wa sakhatihi, pale wakati roho yake yatoka yuwafa, naye pia yuwabashiriwa, yuwaona, yuwabashiriwa na nini? Na adhabu ya Mungu na hasira za Mungu. Fayakrah liqa Allah, akachukia kuonana na Mungu na Mungu naye akachukia kuonana na yeye. Nafikiri imeeleweka. Hadithi hii yenyewe inafahamisha ni kuwa hakuna makosa Muislamu kuchukia kifo, bali haitakiwi kwa Muislamu kutamani kufa. Kwenye hadithi nyingine sahihi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa mtu hana budi, dhaqat alayhi al-ard, amebanwa mpaka ona mimi sio kuishi tena, sitaki kuishi, basi kapewa mlango mmoja tu autumie kwenye kutamani kufa. Asema Mtume sallam, ikiwa mtu hana budi, basi aseme hivi: ewe Mungu, nifishe ikiwa kufa kwangu ni bora, na unihuishe ikiwa kunihuisha kwangu ni bora. Lakini asiombe tu kufa moja kwa moja. Huo ndio mlango amepewa ruksa tena wakati amedhikika, kwamba ikiwa hana budi lazima aona hawezi tena kuishi, basi amwachie Mungu. Ewe Mungu, ikiwa kufa kwangu ni bora, nifishe. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua maslahi yetu sisi kuliko sisi wenyewe kujua maslahi yetu. Sasa sababu ya kwanza ya kuogopa kifo, mwanadamu yuogopa asichokijua.
Hiyo ndio sababu. Nitakufa, nitakwenda wapi? Kuna nini huko? Ma alladhi sawfa yahduth? Kutatokea kitu gani? Lazima mwanadamu aogope. Sasa hili tutalialij, tutalitibu vipi? Suluhisho lake ni nini? Jambo kama hili suluhisho lake ni kusoma habari zilizokuja kuhusu kifo na yale yatakayokuja ya adhab na thawab. Na hii ndiyo siri ya kukaririwa kwenye Qur'ani kuelezwa habari za janna na habari za jahannam. Siri yenyewe ni kumfanya huyu mu'min kila anaposoma Qur'ani apate kufahamu kwamba wewe ukisoma kwamba kule kuna pepo, kuna mambo mazuri, kuna watu kulipwa, kuna mahurul ain, kuna basi uelewe huwezi ukafika kule mpaka upite hii briji ambao ni mauti. Ukisha kuyakinisha hilo na kuisoma Qur'ani kila siku, tutaalij ile hofu tulionao kuhusu mauti. Mwisho wa kuisha ni tuelewe hatuwezi kwenda peponi mpaka tufe. Kwa hivyo kifo kwa upande mwingine ni uns kwa mu'min, na kila mmoja wetu hapa ile tikiti yake ya kwenda huko akhera anayo mkononi tayari. Ni ule wakati tu ugonge. Kinachotakiwa hapa ni maandalizi. Na ujiulize hili swali tena kubwa, weke question mark kubwa, ila aina baada al-maut, nikisha kufa mimi nenda wapi? Basi kifo hakijakuja eti lengo kubwa watu kuzungumzia maut ni kumtisha mwanadamu, ni kumpa hope mwanadamu kwamba hili ndilo jambo la mwisho la kukuamulia wewe wendapi. Maana kwenda utakwenda tu wewe, jiandae wendapi baada al-maut. Madamu ushahakikisha hilo, innaka mayitun wa innahum mayitun, jiandae. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja iwazika na masahaba zake, ghafla aonekana Mtume sallam machozi yamtoka kwenye janaza ya Uthman bin Mad'un, machozi mpaka yametotesha ule mchanga ulio karibu naye pale. Kisha Mtume akainua macho akamwambia masahaba, limithli hadha fa'iddu, kwa jambo kama hili jiandaeni. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa si kutishwa watu, ni kupewa watu hope. Hatuna budi, lazima tufe. Hii ndio briji sisi kwenda kuonana na Mungu ili tupate mazuri na maisha endelevu kule mbele ya milele. Sheti tujiandae na lazima tufe. Sababu ya pili ni alfiraq min alahibba alwalidain wazawja walawlad walashab. Sababu ya pili ya watu kuogopa kufa ni kule kuwa wewe utafarikiana na wapenzi wako. Kila unapomwangalia mama yako mzazi, baba yako, mke wako, watoto wako, marafiki zako, kuwa mimi nikiondoka nitawaacha. Yani lahdhatul firaq shay adhim. Watu wakati mwingine huimagine ukamwona mtu atokwa na machozi, ana imagine tu kwamba iko siku nitamwacha mke wangu na wanangu, nitawaacha katika hali gani na mimi, ukamwona atokwa na machozi na bado hajakufa. Hasa mke na mume wanaoishi vizuri, wanaopendana, mara huja wakakumbushana hayo, wakalizana wote na hakijatokea kifo. Sasa hii ndio hofu, ndio sababu ya pili ya watu kuogopa. Lakini jawabu ya hili pamoja na uchungu wake, lakini dawa yake ni ukumbuke ya kwamba kuachana kwa kifo sio mwisho wa kukutana kwa wanadamu. Hunaka liqaun akhar. Hii ni kuachana muakkat, kwa muda maalum, kisha mtakutana tena. Sasa hapa la kufanya wewe umejiandaa vipi uende ukaishi na familia yako kwa mara nyingine kwenye maisha ya milele? Waonaje? Waonaje?
Mufarikishwe kesho siku ya Kiyama kwamba wengine wanakwenda Jahannam na wengine wanakwenda Janna, na muliishi kwenye nyumba moja kwa furaha na upendo. Hili ndilo ambalo linatakiwa lisumbue akili yako kama mzazi. Vipi nitaweza kuhami familia yangu hata baada al-maut, tukutane tena kwa mara nyingine? Hivyo hili tusiliogope, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatueleza kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, wacha Mungu watakuwa katika pepo na starehe na neema, fakihin, wakiwa na furaha, bima atahum rabbuhum, kutokana na yale watakaopewa na Mola wao, wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, Allah atawaokoa na adhabu ya moto. Kulu, waambiwe kuleni, washrabu hanian bima kuntum ta'malun, pongezi ni zenu, kuleni na mnywe leo kutokana na yale mazuri mliyoyafanya duniani. Muttakiina ala sururin masfufa, watakuwa wameegemea kwenye vitanda vilivyowekwa kwa safu, kwa mpangilio. Wazawajnahum bihurin ain, na tutawaozesha wanawake wema wa peponi, wanawake wazuri warembo wa peponi. Kisha Mwenyezi Mungu asema walladhina amanu, na wale waumini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, wale ambao watoto wao walifuata imani zao, yani waliwafuata wazazi wao kwa ule wema na wao wakawa wema. Mwenyezi Mungu asema alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin, tutawakutanisha tena baada alfiraq, tutawakutanisha tena. Na hapa nakumbuka Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu, wakati roho yatoka, mke wake asema wa huzna, yeye asema wa farhata ghadan alqa Muhammadan wa suhba. Allah, kesho nakutana. Badala aliye kwamba mimi nafarikiana na familia yangu, anasema kesho nakutana na Muhammad na marafiki zangu na masahaba, kwa sababu ajua kwamba kufa, yuamini kwamba kuna kufufuliwa. Kwa hivyo hakutakatika. Mimi nasema sisi jamii yetu ya leo ni wepesi kuwakata ndugu zetu, wallahi, mpaka wazazi wetu tukishawazika khalas. Nani anayewaambia kwamba hawa watu wameisha? Sheikh, just simple, fahamu wewe uko juu ya ardhi, wazazi wako uko chini ya ardhi, mko kwenye dunia moja. Wao wametangulia kuingia katika mlango ambao wewe utakuja baadaye. Mbona tuwafuta? Mbona tuwasahau? Yatakiwa saa zote wale wabaki na sisi kwenye maisha. Kama kijana mmoja, familia yake walikuwa wako watu 7, wawili wakafariki. Akaja mtu akamuuliza, mko wangapi hapo nyumbani? Akasema 7. Akamwambia 7 bwana tuone. Akasema watano tuko juu, wawili wako chini ya ardhi. Hakutaka kuivunja ile hisabu, maana bado wapo. Tukiwaombea dua zawafikia, tukiwatolea sadaka zafika. Mimi msimamo wangu, ikiwa mzazi wako ankufa, wallahi uwe kwenye screenshot yako hapa ya simu muone saa zote, kila ukimwangalia, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna. Badala kuweka picha ya Ronaldinho ama nani, ya weka picha mzazi wako aliyefariki kwenye screen saa zote ukimuona. Sisi tusio wepesi wa kuwakata ndugu zetu, ndio wale wale waliokuwa na sisi vizuri, wakatuangalia, tukaishi nao, tukafanya biashara na wao, tukasaidiana. Leo kwa nini yani wafe? Ni mujarrad kwamba wao wametangulia, basi tumewasahau. Ghadan nalqa alahibba wa sahba, tutakwenda kuonana na marafiki. Nalqa Muhammadan wa suhba. Haya ni maneno ya Bilal ibn Rabah. Wanajua kwamba huku ni kuachana kwa muda maalum, labda otherwise iwe kwenda jahannam, wengine ndio hakuna tena kuonana, waliyadhu billah. Jambo la tatu, tuogopa kufa kwa sababu ya ile operation yenyewe. Na wallahi na mimi ni mmoja katika hao wanaokifikiria kufa naogopa ile operation yenyewe, ile kufa yenyewe. Tutafute tu kujua ilaji yake nini, tutibu.
Tusende kusikiliza maneno ya kutuzidisha. Hakuna aliyekufa kisha akarudi kutuambia uchungu uko hivi. Sisi tuamini tu alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lilmauti la sakarat. Sasa yale mengine ya kuongezewa hivi na hivi, hofu hii kila mmoja yuko nayo, lakini dawa ya hofu ya hii ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kujua ya kuwa kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yametueleza namna ya roho ya mu'min inavyotoka. Hiyo yenyewe yampa Muislamu furaha na utulivu na kumuondolea wasiwasi. Hadithi sahihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal mu'min, yule mu'min, idha ihtadhar au idha ihtudir, anapokuwa katika roho kutoka pale katika ihtidhar, atathu almalaika, hujiwa na malaika na wamebeba harir ambayo ina miski yatoka peponi, kisha na miti au majani ya mrehani yenye harufu nzuri. Roho yake inatolewa na kutoka kwenye kiwiliwili chake mfano wa unywele unapouvuta kutoka kwenye unga, smooth. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, hii yamaanisha kwamba hamna sakarat? Sakarat lazima iwepo, na sakarat ni ile hali ya kule kwamba sasa wataka kuondoka duniani. Ikiwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hali hiyo imemfika, nani mwingine asifikwe na hali hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa roho yake yatoka, alikuwa akiitisha, leteeni chombo, qadah fihi ma, akichukua yale maji, fayamsahu jabina, akijipangusa kwenye mwili wake, salawatu rabbi wa salamu alayhi, wa huwa yaqul subhanallah inna lilmauti la sakarat. Lakini maa dhalik, kama anavyotueleza yeye mwenyewe, ni sahali kwa mtu mu'min. Sasa tukisoma hadithi kama hizi, la kwanza. La pili ni kuangalia hali za wale ambao wanakufa. Hawa watu wanakufa mikononi mwetu, na sote tushawahi kuona wanadamu wanapokufa. Angalieni makufaru wanavyokufa, wallahi tofauti na anavyokufa mtu mu'min. Tushawahi kushuhudia mtu roho yake yatoka, anavyopigana, anavyoruka, anavyoshikwa, anavyokodoa macho. Na upande mwingine tushapata kuwaona watu hunyoosha viungo vyake akiangalia juu na shahada na akafunga macho mpaka mulio pale karibu mkawa mmefikwa na wasiwasi, je, kafa au bado yuko hai? Mpaka mumpigie daktari simu ndio muhakikishe. Yote haya tuyashuhudia, na yote hii inatupa sisi dalili ya kwamba kuna wanaokufa kwa njia ya amani na kuna wanaokufa kwa njia ya adhabu. Kwa hiyo moja katika sababu inayotufanya sisi kuogopa kufa ni ile hali operation, ile hali ya roho kutoka. Lakini inayotudhaminia sisi na kutuondoshea wasiwasi ni kwamba sisi tupate husnul khatima. Basi ukiwa wewe ni mu'min, roho yako itatoka kwa uzuri kama anavyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mawili yaliyobaki tutayabakisha kwenye khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Jambo la nne, sababu ya nne ya watu kuogopa kufa ni kuogopa ya kwamba kuna adhabu baada ya kufa. Wa hadha sahihi. Sisi waumini tunaamini kwamba iko adhabu al-qabr, iko na kuna adhabu an-nar, hilo hatuna shaka nalo, na hiyo ndio imani ya muumini. Nani hajawahi kuota yuko katika mashakil kisha ukishtuka ukasema alhamdulillah, nilikuwa nafikiri ni kweli bwana, washukuru. Na kuna wengine pia huota ndoto mzuri, jamaa yukusanya madola tu chini, akusanya tu akusanya, Basi akija kishtuka sema taki ushtuke usingizini. Wanawachuoni katika kueleza haya barzakhia, yale maisha ambayo mwanadamu yatayapitia baada ya kufa kwake, ni katikati baina ya uhakika na ndoto, katikati yake. Je, hutohisi kama uko kwenye furaha au uko kwenye adhabu? Lakini hili nalo dawa yake ni hii, ni kukithirisha matendo yaliyokuwa mema. Matendo mema ndiyo yatakayokuepushia wewe adhabu toka wafa mpaka kaburini mpaka kesho. Amali yako njema itakuja kwa sura za mwanadamu kukupumbaza wewe kaburini. Na hii ni ikiwa wewe ulifanya yale matendo yaliyokuwa mazuri. Ya akhi, kuwa mtu mzuri, ishi na watu vizuri. Angalia adhabu ya kaburi. Katika amali zinazosababisha mwanadamu kuadhibiwa kaburini ni mbili. Moja ni yako mwenyewe binafsi, jitu hujichunge na mikojo. Wallahi utafanana na Waislamu Sheikh. Utaona airport kule kuna vyoo vimewekwa vile basi huyo wewe ni Muislamu. Ikibidi, yani imebidi kwamba sasa wewe hata ukafanya, hebu wewe kuwa tofauti na wengine. Mkojo ni najis. Mtume alitoa habari baada ya kuona kaburi moja, akasema kwamba huyu bwana sahi yuadhibiwa, kisha akasema haadhibiwi tena kwa jambo kubwa, yani kulingana na wanadamu wataona ni jambo dogo, sio? Lakini kwa Mungu ni kubwa. Akasema huyu bwana alikuwa hajichungi na mikojo, kojoa huyo mara matone matone, aweza kusimama kokote akakojoa hivyo yani. Na sababu ya pili imefungamanishwa na kuishi na watu. Jitu la fitna, adhabu inamsubiri kesho ya kaburi. Fatani, yeye ni fisadi, atakuharibu tu uhusiano baina ya wanadamu, baina ya mtu na mke wake shatia maneno, baina ya mtu na rafiki yake ashakwenda kuharibu, baina ya mtu na wafanyakazi wake ashakwenda kutia fitna. Yani yeye ni jitu, furaha yake ni kuona watu wateta, ndio furaha yake. Tutukua maneno huyu upeleke kwa huyu, tutukua maneno, wapata nini wewe? Sasa huyu ni mmoja katika wale watakaokwenda kuadhibiwa kaburini kwa tendo kama hili na matendo mengine. Na kitakachotuokoa sisi ndugu zangu ni matendo yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini na wakatenda matendo mema, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa'ada Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Na wale walioamini wakatenda matendo mazuri, tutawaingiza peponi inayopita chini yake mito, watakaa milele huko. Ni waadi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nani mwenye maneno ya ukweli zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ili tuepushe na adhabu zote ndugu zangu, hakuna njia nyingine, al-amalu salih. Tekeleza wajibu wako wa Mungu wako, swali swala zako tano, funga mwezi wako wa Ramadhani, nenda haji kama una uwezo, toa sadaka, ishi na watu kwa uzuri, ishi na mke wako na watoto wako kwa wema. Epuka madhambi makubwa yote unaweza kuepuka. Epuka shirki, epuka kula riba, epuka uzinifu, epuka kuua, epuka yote. Al-amalu salih ndicho kitambulisho chako kitakachokuokoa wewe na adhabu zote, mpaka uende ukapelekwa peponi ukaishi kwa amani. Na la mwisho, twaogopa kufa kwa sababu hii ya mwisho, twaogopa kumalizika. Hebu fikirieni tu kwa itikadi ya wale wasiokuwa Waislamu kwamba wewe ukishakufa umeisha. Haya, tuisheje? Kuna mambo mengine wallahi Mungu ametupa akili. Unaona kwenye hii dunia kuna watu ni madhalim, na kwenye hii dunia kuna watu ni madhulumin, wanyonge, maskini. Sasa tuchukulie ile imani ya wale makafiri wanaosema kwamba maisha ni mada tu, hakuna lolote, hakuna kufufuliwa, wewe ukishakufa ndio khalas maisha.
Jamani, kweli inawezekana iwe hakuna hisabu yoyote? Aje mtu hapa dhulumu, anyang'anye, apige nini, na mwingine mnyonge naye adhulumiwe hapo kwenye haki zake, aonewe, kisha ishe hivyo hivyo tu. Kuna wale ambao watapata adhabu duniani labda, kuna wale ambao ni mafisadi toka juu mpaka chini, pengine atafanya yote, atahongana na koti, atahonga na mawakili, atahonga na hivyo hivyo, yule madhulum atakuwa madhulum, hapati chochote, yule atadhulumu, kusiwepo mahakama ya Mungu. Sasa sisi Waislamu alhamdulillah hatuna hiyo itikadi. Sisi twajua baada ya kufa kuna kufufuliwa, na kufufuliwa kuna hisabu, na baada ya hisabu kuna malipo. Yule mnyonge naye atafurahi kupata malipo yake kesho siku ya Kiyama, na yule dhalim naye ataadhibiwa kwa kiasi cha dhulma alizofanya. Na huu ndio uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dawa ya kuwa na hofu ya kuwa tutamalizika ni imani, na ndio utaona katika arkanul iman ni kuamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho ndio balsam ya kila muumini. Ndio mmoja asema, wewe ukiwa na matatizo yote duniani ukadhulumiwa, yatosha kuamini kwako kuwa kuna siku ya mwisho. Allah tabarak wa taala laysa bidhallamin lilabid, haki yako utaipata. Mwambie yule dhalim anayekudhulumu, ni leo na kesho haiko mbali, tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakia nini zaidi ya hapo? Nani hakimu? Allah. Hakuna kuongana kule, hakuna kuwa utatoa pesa utatoa mali, wewe una cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumu ni ya uadilifu. Mwenye haki atapewa haki hata kama duniani alikuwa mnyonge, na dhalim atahukumiwa kwa dhulma alizonazo aadhibiwe hata kama alikuwa ni malik katika hii dunia. Sio mbali, ni kesho tu tukishakufunga macho. Angalia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani hii akhera ameiita kesho. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muangalie nafsi imetanguliza nini kesho. Mmejiuliza mbona Mungu aita kesho? Kwani kwenye lugha ya Kiarabu hakuna neno la kusema kesho akhera, akaita kesho. Ameiita kesho ni kwa sababu haiko mbali. Na nani katika sisi leo asubiri alama za kiyama? Mwajua tuko kwenye kipindi cha lala salama, dunia imeisha brothers. Alama zote alizotueleza Mtume tushaziona ndogo ndogo, zilizobaki ni zile kubwa, na zile kubwa kwa mafundisho tunaofundishwa na dini yetu, ikianza moja ni mfululizo, hazikomi hizo. Ni alama ipi watakuonyesha Waislamu leo kuwa kiyama kimekurubia? Wakati Mungu akiteremsha Qur'ani mwenyewe asema iqtarabat as-saa wa shaqqa al-qamar. Hata Mtume Muhammad kutumiliza wenyewe ni moja katika alama za kiyama. Haya kutoka afi Mtume mpaka leo miaka mingapi? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema za'ama alladhina kafaru, wamekadhibisha wale makafiri na kudai kwao ya kwamba allan yub'athu, kuwa hawatofufuliwa. Qul bala, waambie Muhammad, uongo, bala latub'athun, mutafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, mupewe habari kwa yote yale mulioyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo kwa Mungu ni jepesi mno, kwa muumba mbingu na ardhi na wanadamu, kuwa hamkuwepo akawaleta, atashindwa kuwaregesha? Ndugu zangu, kuamini kwamba kuna akhira ni kujiandaa na amal. Tushamaliza hutuba yetu ya leo, iliyobaki ni kuomba. Ramadhani iko mbele yetu ndugu zangu, hebu tuufanye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Tufunge hisabu zetu na Allah, turudini kwa Mola wetu. Rekebisha, rekebisha akhi, mahali ulipokosea tengeneza, ulipoteta sameheana na mwenzako, haki ya mtu mrejeshee mwenyewe, muombe Allah msamaha kwa mengi. Allah Ghafur Rahim. Ulishapata mtu aliyekosewa akiwaambia watu njoni niwasamehe, Nani ulimuona katika wanadamu yeye amekosewa yeye, kisha amwambia ule aliyemkosea, njoo bwana uniombe msamaha? Nani? Omba Mungu kama utakwenda umuombe msamaha akusamehe. Lakini Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Halim Al-Ghafur Ghaffar, mwenye majina matakatifu yote, asema qul ya ibadi alladhina asrafu. Jamani, acheni kidogo khutba ikiwa ndefu, basi ni Ramadhani yaja, hii ni maandalizi haya. Nataka kumalizia khutba tu, kisha kama mtakasirika mtanisamehe baadaye. Nawaomba nimalize tu hii khutba, msikasirike kwa sanzeni. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie, ambiwa Mtume, waambie waja wangu waliofanya israfu, waliofanya israfu, sio waliofanya madhambi, waliofanya israfu. Israfu ni mtu kufanya kitu kuvuka mipaka. La taqnatu min rahmatillahi, waambie wasikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu husamehe madhambi yote. Mungu husamehe madhambi yote yote. Huu ndio wakati, mwezi uko mbele yetu ndio wakati. Namaliza na yanayofuata. Jambo la kwanza, tuna mchango wa kukusanya chakula. Tunataka Ramadhani ndugu zetu waliobula rahma na wao wafuturu kama sisi. Package ya familia moja ni 6,000. Tunataka kulisha familia 500. Hesabu mtafanya nini? Mwenye pesa zake kuna post tumeiweka hapo, ataona paybill yetu. Anayetaka kujua zaidi anifuate mimi. Anayetaka kuleta chakula kenyewe alete msikiti huu hapa, alete, kitawekwa, kitahifadhiwa. Tunataka angalau Ramadhani ya kwanza na wao wapate futari. Hili nimeshalimaliza, wala hatuweki mswala pale. Hii tabia mimi niliacha zamani, kuweka mswala pale. Anayetaka kutoa atatoa. Mimi nikikwambia utoe mwanzo ni hisani nimekufanyia. Kama wewe uchukulia mimi na kukera, hiyo ni khiari yako. Mimi ni favor nakufanyia. Ukitaka toa, utaki wewe na Mungu wako. Ya nini nijikere mimi? Hawa ninawapelekea huko mimi sikuwa ati ni Uislamu. Kama mimi ndugu zangu na wewe ndugu zako. So tuko sawa tu. Nilichokifanya kikubwa nimeamua mimi kujitokeza na kuwaombea kama Mtume alivyokuwa akijitokeza kuwaombea wanyonge. La kwanza hilo. La pili, tuna ratibu yetu, brother yetu Ashraf Daud, kijana mstari wa mbele kwenye mambo ya kheri, kafiwa na baba yake mzee Daud huko India. Tutamwombea dua. Kisha kuna ndugu yetu vile vile naye Amin, naye yuko hospitalini, naye ni mgonjwa vile vile, anaomba dua kwa Waislamu. Kwa hivyo hii dua nitakayoiomba tutachanganya wote waliokufa na wagonjwa biidhnillahi taala. Lakini kwanza mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله وعن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح أمور المسلمين، ألف بين قلوب المسلمين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالثلج والماء والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وجيرانا خيرا من جيرانهم، وأدخلهم الجنة وأعذهم من النار. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم ارزقنا الشهادة عند الموت، ومغفرة وجنة ونعيما بعد الموت. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما، برحمتك يا رب العالمين.
Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar.